Familia za vijana waliotoweka baada ya kutekwa nyara takriban wiki 2 zilizopita bado wanahangaika bila kujua waliko wana wao. Familia hizo zinaamini kwamba serikali ilihusika na kutoweka kwa vijana hao kwa kukejeli serikali mitandaoni. Na huku hayo yakiarifiwa ni kwamba wamiliki wa magari yaliyotumika kuwateka vijana hao wamebainika.
Mwaka mpya umeanza kama uliopita ulivyokamilika kwa familia za vijana sita waliotoweka baada ya kutekwa nyara. Huzuni tele na mioyo mizito zinaendelea kuwakabili wiki 2 hivi bila kuwaona wala kusikia kutoka kwao.
The father of Billy Mwangi is right here in court.
Wazazi wa Billy Mwangi, hasa babake aliyefunga safari siku ya Jumanne kutoka Embu hadi Nairobi kuhudhuria kesi inayohusisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, anaelezea jinsi maisha yamechukua mkondo tofauti kwa kukosekana kwa mwanawe. Kilio mchana na usiku kimesababisha kudhoofika kwa afya zao.
Ile huzuni iko hapa ni kubwa because ninashukuru watu wameniombea kabisa na wameomba na wanakuja kututembelea, lakini mwisho tukiwachwa na mama usiku huzuni inatuingia, tunashindwa mtoto ako wapi. Wakati ingine tunajikuta tukilia sisi wote wawili, sababu mama ndiye ako na shida nyingi. Ni kama hata hali yake si mzuri, amebadilika, sio yule bibi yangu nilikuwa najua.
Wakati wa kutajwa kwa kesi ya kushurutishwa kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kufichua waliko vijana hao, Gerald Mwangi alizidiwa na huzuni na kuangua kilio mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Anasema alipopata habari za kesi hiyo alitarajia kumwona mwanawe kotini, ila alikabiliwa na hali ambayo hakuwa ametarajia.
Nilikuwa nakuja nichukue mtoto wangu na pia IG atuambie ni nani alikuwa ameabduct mtoto wangu. Lakini nilienda huko High Court sikuwa na mtoto. Hata hao wengine wale ambao watoto wao wamekuwa abducted walikuweko na watoto wao hawakuweko.
Ombi la Gerald Mwangi sawia na wazazi wa vijana Gideon Kibet, Ronnie Kiplangat, Bernard Kavuli, Peter Muteti na Steve Kavingo ni kuachiliwa huru kwao, ambao wanadaiwa kuwa makosa yao ilikuwa kukejeli serikali mitandaoni.
Badala ya kukaa bila kujua mtoto pale yako. Na tunaomba pia maombi nyingi ili mtoto atoke kule. Wale wamemshika wamuachilie na waachilie mpaka hao wengine. Sababu huzuni mimi hata sikukula Christmas, hata tarehe 25 mimi sikujua ni 25. Nilienda kwa town nikakuta hakuna watu. Ndio niligundua huko ni 25. Hata mama hakuna kitu anafanya, ni kukunywa maji tu, kukula kasnaki kamoja. Sisi wote tuko na huzuni na ni kama tuko wagonjwa.
Billy Mwangi alitekwa nyara Jumamosi tarehe 21 Disemba na watu wanne wakati alipokuwa kwenye kinyozi mjini Embu. Mahakama iliamuru mamlaka ya NTSA kuwasilisha kotini rekodi za wamiliki wa magari yaliyotumika kumnyakua pamoja na vijana wengine. Hilo likisubiriwa, runinga ya Citizen imebaini wamiliki wa magari hayo tata. Gari la kwanza aina ya station wagon nambari ya usajili KCF 035M imeandikishwa kwa Joseph Maina Mwangi. Gari la pili aina ya pickup nambari ya usajili KCA 379R likiwa chini ya umiliki wa Wario Borukiri, na la tatu KCG 089A aina ya station wagon likimilikiwa na Catherine Kalaju. Idara ya DCI imetakiwa na mahakama kuwasilisha wamiliki wa magari hayo mara moja kesi hiyo itakaposikizwa tarehe 8 mwezi huu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.